Kempu Dar es Salaam, Avic Town, inaanza tarehe 21 kama tulivyosema, na hii imezingatia mambo mengi. Tuna wachezaji 8 timu ya taifa ambao ni kikanuni wale wachezaji 8 ukianza na Abdultwalib Msheli pale na Shomari Kibwana, timu ya taifa inaweza ikacheza na wachezaji 8 kwa sababu wanaruhusiwa kucheza. Kwa hiyo tuna wachezaji 8 wako timu ya taifa ambao wanamaliza majukumu yao tarehe 28. Kwa hiyo mkisema mnaanza kuyumba yumba hivi, maana yake mnaweza mkajikuta mnakwenda kwa mafungu mafungu afu msikamilishe mnaolitaka. Kwa hiyo karibuni kwa maswali. Niliona kuna mkono hapo, karibu.
Asante. Taarifa zipo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Young Africans mlitamani kwenda kufanya kambi Uturuki, lakini kwa sababu mbili tatu imeshindikana na mliingia mkataba na moja ya kampuni kwa ajili ya kuandalia maandalizi ya hiyo kempu yenu, na ikasemekana kwa kuwa mmeshindwa kufika mmefunguliwa kesi FIFA kutokana na makubaliano ambayo yalikuwepo. Hili kama uongozi likoje? Tunaomba kufahamu.
Asante, tunaweza kujibu yale ambayo una ushahidi nayo. Kama mwandishi umekuja na hizo document, kesi ni hii, mlibuku hoteli hii na nini, tunaweza tukakujibu. Lakini kama ya kuzungumzwa tu, jamani jamani bwana.
Ngoja tukusaidie. Iko hivi. Ni kweli kwanza tulikuwa tunataka kwenda camp Uturuki. Yes. Sure. Na tulifanya maamuzi haya mapema sana. Lakini kadri ligi ilivyokuwa inakwenda, kwa wakati tunamaliza nadhani mechi, kabla ya kucheza mechi ya Mbeya City, makochi wakawa wanatuombea likizo ambayo mmeipanga, kwa sababu tulikuwa tunataka kuondoka tarehe 15. Yaani tumalize FA tarehe 2, tarehe 3 Dar es Salaam, tarehe 4, 5 watu waanze kusafiri, alafu tarehe 15 timu iende Uturuki. Manake lazima warudi Dar es Salaam kati ya tarehe 12, 13, 12 au 13, sababu ya maandalizi ya visa na nini. Kwa hiyo wachezaji mngewapa only siku 7, 8. Makocha wakatushauri tuongeze angalau kalikizo kidogo kwa karefu. Kama nilivyowaambia mwanzo wa mazungumzo yangu, wachezaji wengi wa Yanga hawakupata muda wa kupumzika kwa msimu uliopita wote, hawakupata likizo. Baada ya mapendekezo haya tuka cancel safari ya Uturuki kwa mujibu wa taratibu. Na sisi tumeona kwenye mitandao, tumesikia taarifa, lakini Yanga kama Yanga haijapata complain rasmi za madai kutoka kwa huyo anaoitwa wakala.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Ni haki yake, kama ataona nafaa ataenda pale ambapo anastahili na sisi tutajibu.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kufuatilia.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Tulifuata taratibu za cancel za kawaida kabisa ambazo bila shaka yote kama agent anapaswa kuelewa mazingira ambayo yalisababisha hiyo, na kama kutakuwa na madai basi atuletee.
To the next video. See you.
Kuongea na watu pembeni haimsaidii, kwa sababu yeye alicommunicate na Yanga, ha communicate na mtu mwingine yote. Vizuri akafanya mawasiliano official na club ya Yanga. Sawa. Kwa hiyo jambo ni true na tutapokea maombi, tutasikiliza anatuambia nini na kucancel safari ya Uturuki. Unajua mwaka jana Yanga ilikwenda Morocco, unafahamu? Tukaandika maneno mengi sana na kusema vitu vingi kwamba pre-season ya Yanga ni feki, wamekaa siku tatu tu. Ni kweli mwaka huu tungeamua kwa mfano tuendeke Uturuki labda kuanzia tarehe 21 hiyo 22. Imagine mpaka ufike Uturuki siku moja, mfano unaondoka tarehe 22 unafika tarehe 22, ndege hapa inaondoka saa 9 usiku, saa 7, saa 6 huko Istanbul. Tarehe 22 hiyo imekufa. Unaanza training labda tarehe 23. Wiki ya mwananchi ni tarehe 6. Unarudi lini hapa kwa ajili ya maandalizi? Kwa hiyo tukaangalia mambo mengi ambayo ilifanya tukaona why ili mradi tu kwenda kufanya camp nje alafu tukakosa kupata Proper pre-season camp. Sisemi kwamba wanaokwenda nje hawastahili au sio jambo jema, lakini sisi tumeangalia vitu vingi sana. Na by the way, mwaka huu kuna jambo kidogo limejitokeza. Unaweza ukaliona kama limepangwa, lakini limekuja kwa sababu ya hali halisi. African Club Champions zote
Ziko nyumbani.
ziko nyumbani. Raja Casablanca wako Casablanca, Vipers wako Uganda, Red Arrows wako Zambia, Young Africans wako Tanzania,
Mamelodi.
ha?
Mamelodi.
Mamelodi wako South Africa. Wengi waliosafiri ni wale ambao hawakushinda championship. Ndio maana niwahi kwenda sehemu ambazo kusema kweli za kufanya pre-season camp, why tukaona riski hizi za nini, kwa nini tusifanye hapa? Kwa hiyo hawa wanaotudai, kama wanatudai basi wawasiliane na club. Wakiwasiliana pembeni pembeni huko, hakuna atakayeweza kuwalipa kama kweli, isipokuwa ni uongozi wa Young Africans.
Jibu zuri. Lakini waandishi na tu tunajiongeza.
Thank you for watching this video until it is finished.
Mtu akija kukwambia hivyo akuonyeshe na ile proof. Ili unapozungumza mwandishi uwe una nani, una legitimacy hata ya kuhoji basi.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Sababu unahoji tu, oh, ziko mtandaoni, ziko mtandaoni. Kama hivi anakwambia hakuna proper document ambayo imekuja.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Sasa unajibuje kwamba tunadaiwa?
To the next video. See you.
Akikuletea story mwambie bwana nipe proof. Wewe ukija kunihoji njoo na ushahidi kwamba hii hapa document bwana nimepewa. Si ndivyo tunavyofundishwa hata mashuleni?
Na katika dunia hii, ndugu zangu, haipo taasisi yoyote isiyodaiwa.
Swali lingine,
Tunaendelea nao. Taarifa rasmi itatolewa na pande mbili katika tukio maalum, lakini tumeonelea tuendelee nao kwa sababu tumefanya biashara nzuri, wameweka mzigo, wameongeza, ingawa sisi hatupendi kuongeza sifuri kama wenzetu mabingwa kuongeza sifuri, sio wanajiongopea nani, tudhani TRA hawaoni.
wameweka mzigo ni kitu
Watasema SportPesa na uongozi wa Yanga tutakuja tutaeleza mkataba huu wa muda gani, tutaweka hadharani. SportPesa wamekuwa wamefanya biashara nzuri ya mpira Tanzania na tumeenda nao vizuri. Kwanza, moja ya sifa yao kubwa ni kulipa kwa wakati. Sifa kubwa ya SportPesa, wakifanya nao biashara wanalipa kwa wakati. Mimi kuna wakati niliyokuwa balozi wa SportPesa, ikifika tarehe 23, 22 chumo ni message ni hela. Kwa hiyo ni kampuni sahihi na tunaenda nao vizuri na tuendelea nao inshallah.
Swali lingine tumalize.
Niliomba tukae kidogo tupige porojo, tule hapa mpunga kidogo. Tumefanya kazi nzuri kwa mzima. Niwashukuru, tuwashukuru kwa maana idara ya habari, uongozi wa Yanga, mmefanya kazi nzuri ya mpira, mmeusemea mpira, mkuisemea Yanga peke yake. Moto zipo, wote tumezipitia, lakini lazima tukubaliane na hii ni utamaduni mzuri. Watu mkikaa mwaka mzima mmefanya vizuri, basi angalau mnapongezana japo kwa kunywa juice. Kwa mtanielekeza aidha iwe Jumapili ama Jumatatu, urahisi wenu,
Watoe taarifa, tutawasiliana.
au mtasema na Hassan basi, afu baadaye mtaniambia sawa, piga kidogo angalau nyama choma nini, sawa, kaniki kuja kuchukua kidogo, unajua hali yako mahmum, utakuja kuvuta mzigo. Jamani, asanteni sana.
Jamani, shukrani.
Asante.